Ujinga ambao iko na Wakenya ni nyingi sana. Ujinga ambao iko na Kenya ni nyingi sana. Naambia ndugu yangu anaita True Watchdog, usishangae na hao watu, kwa sababu unaona unashangaa na hao watu kwa sababu gani? Wale ambao walikuwa na act kama Boni ndio huyo hapo amejitokelezea kusema ukweli, hizi vitu ilikuwa ni vipindi na sisi tumerushwa, hatujalipwa hizo pesa zilikuwa na sanywa. Wanatumia mapasta kuibia watu, wanatumia wale ambao wanaimba wanaimbaimba hapa mambo ya Mungu kuibia watu, na bado unapata mtu anaenda kwa comment anajibu fala, anajibu mama, anajibu ujinga, anajibu kumbafu. Hao ndio Wakenya unasikianga. Unajua, unaambiwa mwenye macho mwambie tazama, hata mwenye masikio mwambie sikia. Utasikia tu kama uko na masikio. Naambia usishangaa wale ambao wanashangaa nao watu. Unawaambia hapa ni jahannam na kina naenda jahannam. Usishangaa. Kama binadamu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliumba binadamu na kuweka masharti, ameweka freedom. Kama wewe utaomba ng'ombe, omba ng'ombe. Kama wewe utaomba sanamu, omba sanamu. Kama wewe utaomba binadamu, omba binadamu. Mwenyezi Mungu amekuweka freedom na anakuona na yeye ndiye amekuumba na amekuambia muombe yeye peke yake. Na watu nafanya vitu ngapi? Kuna wale wachawi, kuna wale madevo, kuna wale ma filmation, kuna wale mashetani wanaomba vitu tofauti tofauti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaangalia. Kama Mwenyezi Mungu ndiye amemuumba binadamu, anajua binadamu A to Z na amemwacha freedom. Je, wewe binadamu kama yeye utamweza? Utamcontrol? Utamueleza? Hatakusikiza? Ni few of them, ni kidogo sana. Ndio nakwambia ujinga ya watu wachinayo. Kuna watu wengine mimi nimesoma tangu nianze YouTube na watu nasema YouTube yangu grow nini nini, kwa sababu grow kwa sababu gani? Nimestick kwa ukweli, si ati kwa upuzi wala ujinga wala uongo wala vitimbi. Sileti vitimbi. Kama ni kitu mimi naeleza vile iko, mimi sina haja ya vitimbi, kwa sababu YouTube anilipi, YouTube anilishi, hakuna haja nikimbilie nayo. Iko kitu nataka kuambia watu ambayo huwezi pia wasia wasikie, huwezi pia advice wasikie. Nimeshazungumza, hata kama watakasirika wakasirika wakisikia. Wanawake ambao wanafanya kazi Gulf, wanawake ambao wanafanya kazi Qatar, wanawake ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, wanawake ambao wanafanya kazi Middle East, wacha niweke kwa simple Middle East, ikuwe ni area gani huko, huwezi mpea wasia wasikie. Wanajuanga hao ndo kujua, hao ndo kusema, hao ndo kutukana, hao ndo wakuleza, hao ndio kuna roho, hao ndio kuna moyo, hao ndio kujua kuongea vibaya, hao ndio wamejua kuongea matusi, hao ndio wamejua kuongea kimungu, hao ndio wamejua kuombea Mungu. Wanajuanga, wanajua kila kitu. Wanasemanga uko huko Saudi Arabia na kila kitu natendeka Kenya, wanajua kila kitu. Hawa wanajua kila kitu. Huwezi mpea wasia asikie, huwezi mpea advice asikie, hauwezi. Kama wanasema uongo waseme, kama watanitukana nitukane. Wanawake ambao wanafanya kazi Middle East, wanafanya kazi kwa Waarabu, hawaambiwangi wasikii maneno, hawafundishangi waelewi kitu 100%. Ende waangalie pale popote wapo, ukiwa wako kwa TikTok, ukiwa wako kwa YouTube, ukiwa wako kwa WhatsApp group, ukiwa wako wapi, hao ni wajuaji, hao ndio wanajuanga. Hakuna mtu naweza wafundisha na hakuna mtu naweza waeleza na hawatasikia. Wengi yao hawatasikia. Kwa 100 ni moja ndio atakusikia, kwa 200 ni mbili pekee yake atakusikia. Hao wengine watakuwa matusi, hao wengine watakuwa matusi, matusi, matusi. Kitu wamejua zaidi ni matusi, matusi, matusi number one, matusi number one. Watakutukana matusi yote, kama watu hawana watoto, kama watu hawana masista, kama watu hawana mama, kama watu hawana baba, kama watu ambayo sijui alitoka wapi. Matusi atakupea, hatakupea matusi kama mzazi. Matusi atakupea, hatakupea matusi kama mama. Hawa wanawake unasikia. So hizi mambo zote jamaa amejitokelezea akaeleza hizi ilikuwa ni vitimbi, bado wasikii. Jamaa anamwambia tulikuwa tuna act, hatujalipwa, ndio maana tunatoa siri, bado wasikii. Anasema wamerushwa na Director J, wamenemu wote, Ayub, John, Victor, Mama sijui nani, wote kama acha whatever, wote wamenimiwa hapa, bado wasiki. Unasikianga mimi siku hizi ni kusaidia kupea watu advice, naongea mambo ya loyalty test. Niliwacha kwa sababu gani? Ni kama kupigia mbuzi gitaa, ni kama kupigia kiziwi firimbi, bure kabisa, hawasikii maneno. Lakini wacha waibiwe, wataibiwa, wataibiwa, watatoka huko mkono tupu, watatoka huko mkono tupu.